Kuhusiana na Feitoto kutimkia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kujiunga na miamba hiyo ya Kariakoo ambao sasa hivi wapo katika kipindi cha kuboresha timu yao ya msimu ujao. Vyuma vinaporomoshwa, lakini mimi mbele yangu hapa ninaye Lauzinho kaka wa Feitoto kuzungumza kuhusiana na Feitoto, kila ambacho kinaelezwa ya kwamba yeye na mnyama mambo ni freshi kweli kweli, na muda wote kuanzia sasa hivi tutegemee lolote kulisikia kutoka kwa Simba Sports Club. Bwana, ndugu yako tunamuona ikiwa katika maandalizi ya pre-season ya Azam, lakini anahusishwa na anatajwa kusaini Simba Sports.
Aya, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu mpaka sasa tuko salama na tumeamka, ni heri ya afya, ni jambo muhimu. Na huwa kitu kama hicho kilichotokea kwamba Feisal Salum kuanza kufanya mazoezi na timu yake, ili si jambo baya, kwa sababu yule ni bado ni mchezaji wa Azam FC na programu imeanzwa, lazima yeye asiweze kukataa, ataendelea na programu huku mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo hicho kitu kisiweke wasiwasi wala kisiweke sintofahamu yoyote, kwa sababu yule ni mchezaji bado ana mkataba na kule, na ukiangalia mazungumzo bado yanafikia sehemu nzuri, na mazungumzo yanaonyesha kabisa direction kwamba Feisal Salum anaenda Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi sio jambo la kushangaza, na nawaambia tu mashabiki wa Simba wasipate mchecheto na wale wasio na wasiwasi kuhusu jambo hilo. Bado maendeleo ya nani maongezi yanaendelea na kuna watu tu vikwazo fulani wanaweka, lakini tuna imani jambo litakuwa zuri zaidi.
Uwezekano wa Feisal Salum kwenda Simba, wapo ambao wanazungumza ya kwamba ni mdogo mno, yani katika 100% basi ni 20% tu ndizo zinaweza zikamfanya Feisal aweze kucheza Simba, lakini 80% ataendelea kubakia Azam. Wapo watu wanazungumza hivyo.
Ni kweli maneno yatakuwa mengi kwa kipindi hichi, na ukiangalia ni kipindi cha usajili na kila mmoja atavutia kwake. Asilimia ipo ni 70% kwa 30%. Ni asilimia kubwa wanayo hawa Simba Sports Club, kwa sababu Simba Sports Club ndio waliokuwa na nia kubwa kumtaka Feisal Salum Feitoto kutokana na proposal iliyotolewa na kocha wao, na ukiangalia na mahitaji ya yule mchezaji pale Simba Sports Club, na ukiangalia mazungumzo yameenda vizuri na mazungumzo bado yanaendelea kwenda vizuri na hatua zinaelekea mwisho.
ambapo wapo
Kwa hiyo asilimia kubwa 70 ya Simba Sports Club ipo vizuri. Asilimia 30 ni kwamba kuna watu tu wanataka kukwamisha hilo dili na wanafanya hivyo ili mradi tu kukwamisha, kwa sababu wanajua Feisal Salum akija Simba Sports Club itakuwa ni tishio, na wanajitahidi sana kulizima hilo swala na kulifanya hilo swala liwe lisiwe official, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu linaweza kuwepo kuwa vizuri na Feisal anaweza hata kujiunga na Msimbazi, kwa sababu ni mtu ambaye anatarajia, ni mtu ambaye anataka na ni mtu ambaye anapenda sana timu ya Simba Sports Club na anapenda kucheza kwenda kujenga status yake iwe juu zaidi.
Ukipita kwa watu wa ndani wa Azam, pita kwa CEO wa Azam, namzungumzia bosi wa Azam ambaye ndio tajiri wa wachezaji. Yeye kwa upande wake anaonekana kama anakataa swala la Feitoto kujiunga na Simba. Lakini ukipita kwa msemaji wa Azam pia Hashim Ibwe, kwa upande wake pia anaonekana kama kuna madongo ambayo anayatupa, akiwa na picha amepiga na Feisal, anazungumza vitu ambavyo kwani kuna shida, kwani kuna habari gani? Inaonekana kama kuna madongo. Zaka za kazi kwa upande wake pia naye kwa upande kama kuna madongo anaipigia Simba, timu ambayo inamtaka Feisal. Hii inaonyesha ya kwamba kuna ugumu kwa watu wa ndani wa Azam, hasa hawa wafanyakazi. Hashim Ibwe pamoja CEO wa timu, inaonekana kama kunaonyesha kuna ugumu wa Simba kuipata saini ya Feitoto. Wewe unasemaje kwamba ni rahisi na ni 70% Simba anaweza kufanikisha kumpata Feisal Salum?
Wanasema kila mwamba ngoma uvutie kwake, sababu yule ni afisa habari wa kule, na ukiangalia pia tunao habari zake kwamba yule afisa habari ni Yanga. Ya yule dogo afisa habari ni Yanga na ni mtu ambaye ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. That's why anataka kuleka ugumu hili jambo kutokana na anajua hii mashine ikienda Simba Sports Club, yeye kwake hakutokuwa na furaha na yeye kwake katika timu yake vilio vitazidi sana. Lakini tuseme tu kwa sababu watu wachache hawezi kufanya kitu kwamba kisiweze kukamilika, hali ya kuwa ya Kwamba watu wengi wamedhamiria na watu wengi wana imani na hicho kitu. Na ukiangalia final say ni kwamba ile mikakati ya kimkataba ndio inayombana Feisal Salum. Lakini ile mikakati ya kimkataba,
Mikakati ipi ya kimikataba?
Ukiangalia mkataba timu ambayo iliyomuuza wameweka kipengele fulani kwamba kuna fungu fulani wanahitaji timu wakiuza kwa mpinzani wao. Lakini wameweka kwamba ikiuzwa kwa timu nyingine kwao sio tatizo. Sasa ile mkakati ule ulioweka kile kikwazo ndio sasa hivi Simba wanajaribu kukabiliana nalo ili kuweza kuushinda ule mkakati. Ule mkakati uki accomplished inakuwa ni rahisi sana kwa Feisal kuja Simba, kwa sababu Simba wataweza kumlipa Feisal na wataweza kumalizana nao, na Azam wataweza pia kumalizana nao, kwa sababu bosi mwenyewe akibariki na bosi mwenyewe ameamua. Kwa hiyo ni swala dogo, kwa sababu hata kusema in terms of bilioni 3, bilioni 3 ni ndogo. Ukiangalia uwekezaji uliowekewa ni mkubwa, na tajiri anasema na bilioni 20 ameziweka. Kwa hiyo zile bilioni 20 ukimega 3 ni kitu kidogo, na huwa katika biashara ya mpira sio kitu kwamba kinalipwa kile, yani kile at the, yani at the time hiyo hiyo muda huo huo kwamba unaweza kulipa bilioni 3. Ni swala la mazungumzo kwamba unaweza kumlipa mtu mmoja na then timu nyingine ukamlipa mbili, au kwa muda fulani ukazimalizia zote. Kwa hiyo hicho kitu bado kinaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi bado matumaini yapo, na mwenyewe pia nikiongea naye anasema kweli klabu anaitaka, kweli klabu anaipenda na anataka brand yake iwe juu. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba ile term ya muda ukifika wa kwamba Feisal kuja kuchezea Simba itajulikana hapo kwenye Simba Day. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, surprise inakuja na kumuona kufanya pre-season ile kawaida, kwa sababu tunaona wachezaji wengi barani Ulaya wanasajiliwa dirisha bado saa 6, ni kwamba saa 6 usiku kwa kufungwa dirisha unakuta mchezaji mkubwa anasajiliwa nini katika timu nyingine. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wala tusiwe na shaka, mwache afanye mazoezi aendelee, kwa sababu ile ni program imewekwa na pia inamjenga yeye kuwa fiti, ile akija huku aweze kuwa fiti zaidi kuliko kukaa hivi hivi bila mazoezi. Kwa hiyo hayo ni majambo, na wengine wanaopiga madongo ni kawaida yao, na tunajua timu zao na pia wanavutia kwao, na pia ile ni kama entertainment. Kwa hiyo sisi tusubiri muda ukifika, Feisal tunamhitaji na Feisal tunamtaka sana, kwa sababu ni kiungo mzuri na ni kiungo ambaye kwa type yake ya uchezaji hawezi kucheza timu ndogo kama ile Azam FC. Kwa hiyo kwangu mimi kuja Simba ni jambo la, ni swala la muda.
Ukipita kwenye comment za interview ambazo huwa unazizungumza kaka wa Feisal, watu wengi wanaonekana kama kuponda kile unachokizungumza. Wengine wanakutupia malawama na matusi kutokana na kile ambacho unakizungumza. Wengi wakisema ya kwamba unazungumza kitu ambacho si cha ukweli, wengine wanasema ya kwamba unawadanganya mashabiki wa Simba, Feisal hawezi kwenda Simba. Unawaambiaje mashabiki wale ambao wanapingana na kitu kile ambacho unakizungumza kuhusiana na Feisal kwenda Simba au Feisal kutakiwa na Simba?
Kwanza niwaambie tu kama kupinga hiyo ni kawaida. Unajua Tanzania wana kawaida ya kutukana tukana pasi na kutathmini kitu. Hiyo ni jambo lao, na kuna mtu mwingine anaweka bando kwa ajili tu ya kumtusi mtu bila kufikiria kitu hichi ni kitu gani, na hiyo ni kawaida, na kwangu hainiumizi kwa sababu ni haiba ya Tanzania ndo walivyo. Ni wakarimu, lakini kwa upande mwingine pia unaweza kusema kwa masuala ya kutukana tukana haya sio masuala mazuri, kwa sababu huwezi kumfuata mtu au kumkomenti mtu na mtukana matusi pasi na nini, akiamua kukurudishia yeye utajisikiaje? Kwamba sio jambo zuri. Na pia niwaambie, jinsi mimi ninavyoongea, na kuna watu wenye akili zao, kuna maafisa habari wenye akili zao wanaweza kuposti kitu, kuna wachambuzi wenye akili zao wanaweza kuzungumzia kitu, nao wao pia hawana akili, nao pia wanapaswa kutusi. Nilishawahi kusema kipindi Feisal Salum ana mgogoro na Yanga. Nadhani Bato TV ndio ulikuwa moja ya shuhuda, na alikuwa tukiliongelea sana na tumeliomba sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan, alilifanya hilo jambo na kulifanya likawa vipesi. Tunamshukuru mama yetu, jambo liliisha. Na jambo kabla ya kuisha niliwaambia, nadhani wakifuatilia kwenye hii channel, wafuatilie nyuma tu kwa mambo mengi, Bato TV na One Touch TV, wataona kabisa kwamba nilishawaambia kwamba Feisal Salum anaenda Azam Football Club. Sikutaja Simba kipindi kile. Nikawaambia kabisa Feisal Salum anaenda Azam. End of the day hawa walinitukana wakaamini, wakasema kweli kaka umesema. Feisal leo ameenda Azam FC. Na jambo hili hili leo hii nasema mimi kwamba Feisal ataenda Simba Sports Club. Lakini watu wana Wana doubt kwamba oh, si unadanganya. Mimi sipendi, sitaki kumwaminisha mtu kitu unachoongea, si lazima. Una uwezo wa kuamini, usipotaka usiamini, usitake usicomment, pita, ukitaka comment. Lakini uamini usiamini, jambo ndio hilo ninalosema mimi, nalijua mimi moyoni mwangu na najua mimi. Kwa hiyo utakuwa ukija baadaye, ukija kuamini utakubali, utakuja baadaye utakuja kucomment ni kweli nilisema. Lakini ikio lisitokee, ukija ukicomment ni wewe utakavyo comment. Lakini kwangu mimi naamini na nayaamini yale maamuzi yangu na zile hoja zangu ninazotoa kwao kwa ajili kutokana na nani, Feisal Salum, sakata lako linaendelea. Ndio maana nikasema sakata la Feisal alivyokuwa Yanga, nikamwambia ataenda Azam, na kweli alitoa Azam na wengi wakaamini. Na leo hii nikamwambia kwamba yuko Azam ataenda Simba, ile ni njia na watu wataki kuamini, lakini watakuja taamini. Kwa hiyo washabiki wa Simba tunawaambieni ni swala la muda tu. Wapo ambao wanakwamisha ile dili lisiwepo na wapo wanataka ile dili lisiwe nini katika miongoni mwa madili ambayo yanapaswa, kwa sababu wanajua athari na hatari ya Simba Sports Club baadaye itakavyokuwa, na ukiangalia majembe mingi yameshushwa pale, umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi tu sitaki mtu labda aje aamini kwamba huyu anachokisema ni kweli, huyu anachokisema sio kweli, ila tu mtazamo wake, ukija baadaye akija kuona majibu atakuja kuamini. Kwa hiyo huo swala la kutukana au kufanyaje, mimi alinipe hofu, ila tu sio tabia nzuri. Mtu unaenda tu na comment unamtukana mtu from nowhere afu hujui, hiyo sio aibu. Changia hoja, ukiona kwamba hii hoja hii iko vipi, eka point, njoo kwangu comment pale kwa Bato TV, hoja iko fulani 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 hivi na hivi na hivi. So unakuja tu from nowhere unatukana, unaonekana kama ni mwendawazimu au una akili. Kwa hiyo comment kwa kitu cha maana ili uonekane wewe uko nini, uko na akili kuliko kutukana tukana.
Wanasema kwamba unalizungumza hilo swala kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, unamshawishi ndugu yako naye aje kwenye timu ambayo unaishabikia wewe, yaani unamshawishi aje kwenye timu kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, ndio maana unalipamba sana hilo na kuliongelea.
Kwanza niwaambie tu kuamini Simba si dhambi. Mimi ni mwanadamu, napenda kitu, siwezi ukanilazimisha kitu option. Alivyokuwa Yanga mimi nilimlazimisha, nilimkataza asiende. Si alienda Yanga akacheza. Lakini kila mmoja na maamuzi yake.
Kwa hiyo kipindi yuko Yanga wewe kwa shabiki wa Yanga au baada ya misukosuko ndio ukahamia Simba?
Mimi shabiki wa Simba always, ni shabiki wa Simba since day one. Kwa hiyo siwezi nikaleta interaction yoyote baina ya, tunajua wachezaji wengi wako timu fulani lakini ni wapenzi wa timu fulani. Leo hii wengine wamedhihirisha, wametoka timu fulani wamekuja timu yangu katika nini ya utotoni ninayoipenda. Je, wale nao tuwahitaji? Na wale wanacheza ndani, je, wale tuwaite wanahujumu timu? Maana wale wakicheza mule ndani wana uwezo wa kusababisha makosa ambayo yakagharimu timu, nyinyi msijue, lakini baadaye mkaja mkajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kupenda timu ndio naipenda na kumshawishi, siwezi ni kuto kuacha kumshawishi mtu timu yangu ninayoipenda kuja au mtu mzuri kuto kuja kuchezea pale. Mtu mzuri siku zote anashawishiwa kwenda kwenye timu nzuri ili akacheza apate mafanikio, na anapenda aje kupata mafanikio ili mradi kesho yake aje kuiona. Kwa hiyo katika timu ambayo ya mafanikio Simba Sports Club, kwa hiyo pale ataonekana, ataenda up country huko, ataenda kufanya vitu nini vya maana.
Kwani Azam hawezi kuonekana mpaka ende Simba?
Fan base ya Azam ni tofauti na Simba Sports Club. Ingali mchezaji mzuri kokote anaonekana, hata hayo ya mcheza matopeni huko. Mchezaji mzuri ni mchezaji mzuri, status yake tabaki, watu watamuimba, watamsoma kama kawaida. Lakini kuna ile muda ile timu fulani na kubeba ile CV yako na ile branding inaonekana. Ukiangalia Pape Ousmane Sakho, akina nani hao wametoka wameenda huku kutokana na CV yao. Luis Jose Miquissone alicheza UD Songo, lakini alikuja kuonekana alipocheza wapi? Simba Sports Club, na akachukua na Al Ahly, amerudi sasa hivi pia ameondoka tena. Wakina Baleke hao wamekuja kung'aa, walikuwa TP Englebert Mazembe, wamecheza miaka mingi, alikuwa anafahamika, kuna mtu alikuwa anamjua. Leo hii Baleke anaimbwa na kujulikana kipindi yuko Simba na akaondoka, akarudi kwa wapi? Mazembe. Kwa hiyo ile kuna timu fulani status yake inakuwa ni kubwa, kama unavyoona kule Uingereza. Ujiulize kwa nini Kylian Mbappe ametoka PSG ameenda Real Madrid. Ameangalia Real Madrid ni timu yenye fan base wingi. Real Madrid ni timu ambayo ni colony, alafu ni timu ambayo ina historia kubwa. Kwa hiyo ili mimi nije kupata Ballon d'Or, maana yake niende timu ambayo yenye mafanikio, inaonewa na ina watu wengi, itaweza kuleta chachu ya mafanikio yangu. Endapo nitafunga magoli, nitajitahidi, nitaweza kupata ile Ballon d'Or. Ndio maana aliacha PSG ambayo inamlipa mshahara mkubwa, ana nini, ana utawala pale, ni maana yake amejenga jina lake vizuri, na pia ameweza kufanyaje Kuliteka soka la kule Ufaransa na kupata vikombe vingi, lakini hakuweza kupata UEFA, lakini ame move on kwenda Real Madrid. Maana yake kwamba aje kupata nini? Yale mafanikio anayohitaji, na ni timu yake ambayo anayoipenda kama utotoni, na alikuwa anacheza PSG. The same kwa mimi. Mimi naipenda Simba. Kwa hiyo lazima nimshawishi mtu aje timu ambayo naipenda na aje kupata mafanikio. Hicho ndo kitu kilipo.
Lakini Feisal inaweza na mapenzi sana na Yanga Africans.
Angekuwa mapenzi na Yanga Africa ungemuona mpaka sasa hivi yupo, na ungemuona mpaka sasa hivi bado anacheza Yanga Africa. Lakini amechagua kuondoka pale timu kwa sababu kutokana na vitimbi vyao na
Sio maslahi ndio amemtoa, lakini mapenzi bado yako pale pale.
Mapenzi unaweza mtu anaoa mke anampenda mapenzi ya dhati, lakini anapomuudhi kuna muda ikifika anaachana naye, anaenda kutafuta nini? Kutafuta sehemu nyingine, riski sehemu nyingine, anatafuta mtu mwingine, ana move on, anaachana naye, lakini alimpenda hapo. Lakini kuna muda unamtoa. Kwa hiyo kuna vitu ukifanyiwa au maudhi kufanyiwa, lazima ile moyo utaondoa ule upenzi na yale mapenzi, utahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo yeye mapenzi yalitoka kule, amehamia sehemu nyingine. The same yuko Azam FC, anaipenda Azam FC, akija Simba ataipenda Simba.
Bilioni 1.2 inaelezwa ili Simba waweze kumpata Feisal wanabidi walipe hiyo fedha ambayo kuna gawio ambayo itaenda Yanga. Hizo ni fedha nyingi ambayo Simba wanajifikiria kuitoa hiyo fedha ili kupata saini ya Feisal Salum. Yaani wanaona ni fedha nyingi sana kwa aina ya mchezaji ambaye anatajwa ili waweze kumpata.
Huwa kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Na ili upate mchezaji mzuri you have to invest. Kuinvest kwenyewe ni kwamba lazima ufanyaje, utumie a lot of money kwa kusajili wachezaji. Leo hii unaona Simba wanavunja mikataba kwa wachezaji wengine au waliokuja sasa hivi, maana wameona soka linalipa, na soka ili uwe na timu nzuri uinvest. Ukiangalia leo Al Ahly wameinvest I think 91 billion. Umeona kwamba wachezaji budget na nini na kila kitu labda 94 billion. Maana yake wana invest hela kubwa ili baadaye waje kupata mafanikio. Kwa hiyo anapochukua ile kombe la CAF Champions League anaenda kucheza makombe ya mabingwa mabara. Kwa hiyo akienda kule maana yake kwamba anapata hela zaidi ya ile, akifika kuna hatua akifika anapata hela zaidi ya ile aliyowekeza. Kwa hiyo mtu anaangalia ambition yake ya mbali. Kwa hiyo wewe Simba ukitaka ili ufanyaje ufanikiwe ni kufanyaje, kutumia pesa uwekeze. Ndio maana hata hiyo hela uliyotaja una bargain kiasi kinachowezekana unatoa, unalipa kwa ajili ya mchezaji. Kwa hiyo mimi sioni kwamba ni tatizo au ni nini. Simba wakijikwamua na wakijituma, kwa sababu wanamhitaji yule mchezaji, wanaweza kumnunua na wakaja wakamleta.
Kwa hiyo wategemee surprise kwenye Simba.
Yeah, bilioni 1.3 kwa tajiri ni kitu kidogo.
Kwa hiyo inaweza kuwa mchezaji wa mwisho ama kutambulishwa na Simba katika siku ya Simba Day.
Sasa Yeah, hebu jifikirie.
hebu dimba la Mkapa.
Hebu jifikirie kama mchezaji anaweza nini, timu inaweza kwenda hoteli au Turk kutumia I think bilioni 3, bilioni 2, washindwa kumnunua mchezaji wa 1.2 bilioni. Ni kitu cha kawaida kwa sababu analeta manufaa baadaye. Kwa hiyo tusubiri surprise, inaweza ikawa Simba Day, inaweza kukawa kabla Simba Day, kesho yake tuje tuuze jezi, tuje usajili ulipe pesa iliyotumika, and then mambo yaende vizuri Simba Sports Club baadaye ije kuwa hatari na tishio na tubebe kombe la CAF Confederation Cup mwaka huu.
Mwaka huu Feisal Salum akitua ndani ya Simba, wategemee kuona Simba ikibeba kombe la CAF Confederation Cup msimu huu. Maneno ya kaka wa Feisal, Feitoto Lauzinho. Kwa hiki tulichokizungumza unaweza ukaacha komenti yako. Amethibitisha leo ya kwamba Feitoto muda wowote kuanzia sasa hivi unaweza ukamuona katika platform za Simba akitangazwa kama mchezaji mpya wa Simba, na ameongeza akisema ya kwamba hatoitwa Zanzibar Finest tena bali ataitwa Tanzania Finest baada ya kutoa Simba.
Na nimalize tu kilichomponza Joyce kwamba Debora amekuja anamtafuta, na Debora amefika kumtafuta.
Na kwa nini amtafute?
Joyce naye kakimbia.
Kwa nini amtafute Debora
Si alisikia Joyce yupo? Kwa aliposikia Joyce yupo akabidi aje. Anakuja Tanzania anamkuta Joyce naye kakimbia. Kwa hiyo tunaomba tu nyuma mwiko mumrudishe Joyce, Debora amekuja rafiki yake.
Ili iweje?
Wao jenge urafiki na tuendeleze gurudumu la utani wa
Na kwa nini Joyce Lomalisa na Debora?
Debora ni kiungo mkata shombo.
Na Joyce Lomalisa
ni beki mwaga maji.
Mwaga maji.
Kwa hiyo shombo na maji hapo zinalandana.
Na shombo na maji si ndio mambo yanakuwa sawa?
Ndio kuna takata sasa.
Bwana ngoja.